Yes, bana, asante sana kwako wewe number one fan wa E News ya EastAfricaTV. Every day, every day you keep it locked right here. Unatazama show na enjoy show, lakini pia you comment on the show, and for that tunasema asante sana kwa ushirikiano wako. Mimi naitwa Sam.
Bana, mimi naitwa Suzy. Pia asante sana kwa Timeless Salon ambao kila siku waga wananipendezesha, wananipa muonekano fulani hivi mzuri, bomba, fresh kabisa. Nikiwa kwenye TV yako nakuwa natokelezea kama hivi yani. Asante sana kwao. Wanapatikana pande za Sinza Vamaga. Pia wewe unaweza ukafollow pia kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kumbuka hapa ndio ile sehemu yako ambayo unapata zile stories zote. Nini ambacho kimetrend kwenye mitandao ya kijamii? Nini ambacho kimehappen sasa hivi kwenye Bongo Flava, eh? Bila kusahau zile stories za mbele. Bana, yote unapata hapa hapa ndani ya E-News kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy yo.
True that. Of course 2017 na TTCL unazidi kuboresha mawasiliano hapa Bongo. Of course kila mwanafunzi kwa sasa wa chuo anaweza akaenjoy mitandao tofauti kupitia TTCL, kupiga simu kwenye mitandao yote Bongo kwa bei nafuu zaidi na kupata Instagram, Twitter, Facebook pamoja na WhatsApp bure kupitia huduma ya Boom Pack, au sio?
Yo.
So kifurushi cha Boom Pack ni kwa ajili yako wewe mwanafunzi, una save ile boom lako na una enjoy of course internet MB pamoja na kupiga simu kwenda mitandao yote Bongo.
Yo.
Asante sana pia kwao Coca-Cola ambao tuna roll nao kwenye E-News mida kama hii. Of course Baraka the Prince leo yupo kwenye E-News. Mwana bana, baada ya maneno mengi sana kusemwa kuhusiana na kujishusha kwa Lord Eyez kwa kusainiwa kwenye bana ya Baraka the Prince, naye pia amepata nafasi ya kufunguka.
Lakini sio kwamba eti namsaidia Lord. Hii ni biashara na mimi siwaga siamini kabisa katika kumsaidia mtu ambaye unafanya naye kazi.
Lakini pia Mabeste naye kampumzisha meneja yake. Kwa nini?
It's a time sasa imefika kwamba kila mtu sasa anaweza kufanya jambo lake mwenyewe.
Stay tuned for that. Bila kusahau Msafiri amezitaja video ambazo ameweza kutengeneza mwaka 2016. Hutoamini. Sidhani kama kuna director au producer wa video Africa ashawahi kutengeneza video nyingi kiasi hicho kwa mwaka mmoja.
Really?
Sio mbaya sana, lakini tumejitahidi sana kwenye vifaa kuwekeza kwa ajili ya hii kazi.
Stay tuned for that. Stories zote hizo ziko kwenye E-News on EastAfricaTV.
Yeah, sasa hivi bana ni time ya KKM kutoka katika mitandao.
Of course, tuko powered muda huu na Coca-Cola, of course, si kama tiki na wala shishishike. When I'm rolling na Coca-Cola, so gonga ile Coke yako muda huu wakati unaangalia E-News and you feel good, you feel fresh. Of course, hii ni E-News on EastAfricaTV, ni time ya E-News Short Back. Leo tunaangalia familia ya Bob Marley, right?
Yes, Bob Marley. Mwaka 2015, mwaka 2005, sorry.
Yes, of course, mke wake alikuwa na idea ya kufukua mwili wa marehemu Bob Marley na kwenda kuuzika kwenye location tofauti, lakini of course kwenye E-News Short Back unapata full story right here. Tukirudi na tuko na yale mastori makubwa kutoka Bongo.
Hii ni E-News Short Back. Januari 12 mwaka 2005 ilipotimia miaka 24 ya kifo cha Bob Marley kilichotokea mwaka 1981, aliyekuwa mke wake Rita Marley alifikia uamuzi wa kutaka kufukua mwili wa mume wake uliozikwa huko 9 Mile, Jamaica, ili auhamishie Shashamene, Ethiopia, nje kidogo ya mji wa Addis Ababa, mahali ambako mamia ya Marastafari waliishi baada ya kupewa zawadi ya ardhi hiyo na aliyekuwa mtawala wa Ethiopia Haile Selassie. Rita alisema Bob Marley angependa kupumzisha roho yake katika mji huo wa Shashamene huko Ethiopia kutokana na historia ya jiji hilo ambalo ni miongoni mwa maeneo ambayo ni kitovu cha imani za Kirasta. Rita aliongeza kuwa Bob Marley katika maisha yake yote, mapenzi ya moyo wake yalikuwa ni juu ya bara la Afrika na si Jamaica. Uamuzi huo ulipingwa na watu wengi, hasa wachambuzi wa imani za Kirasta na muziki wa reggae. Mpaka sasa Bob Marley bado amezikwa huko 9 Mile, Jamaica.
Bob Marley ni icon wa muziki wa reggae ambaye alizikwa na gitaa yake aina ya Gibson na Biblia yake pembeni. Hii ni ENEWZ Short Back. Jamal.
Bao, endelea kuifuatilia ENews on EastAfricaTV. TTCL na mashavu makubwa kwenye show. Unapoongeza muda maongezo wa shilingi 2000 unapata megabyte 200, lakini pia unapata SMS 200 kwenda mitandao yote Bongo na kupiga simu kwa shilingi 1 na senti 17 tu kwa sekunde. TTCL Generation T. So wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanataka kuachieve dreams zako 2017, inabidi roll na ule mtandao ambao you are sure kwamba utafikisha malengo yako, pia ni TTCL, right?
T-Solve. Ila umesahau kibando cha chua pia.
Yes, of course ni boom pack hiyo, unapata WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat, whatever, ambapo uko online muda wote, hiyo ni bure. So zile MB ambazo unakuwa umezinunua muda huo unazitumia kwenye masuala yako ya masomo.
Okay, pia tuko na Coca-Cola. Bana, unapata msisimko ukiwa unakunywa Coca-Cola, ndio mpango mzima. Unaenda dukani unanunua Coca-Cola yako nini, kijua fulani hivi amazing, uko nje, afu ukinywa tu unaanza kusisimka fulani. Vya msisimka.
That's what's up, yo. Baraka the Prince kwenye ENews leo. Baraka the Prince kwenye ENews leo mara ya mwisho alizungumzia nyumba yake na haikuwa yake. I hope this time anachokisema ni cha ukweli.
Ni kweli. Hey.
But anyway, Baraka the Prince this time anazungumzia signing Lord Eyez.
Yes, anazungumzia kuhusu kumsign Lord Eyez na amesema kwamba katika lebo yake ya Bana ambayo inakwenda kwa jina la Bana, right? Sasa hivi anaanza kutoka kwanza Naji, yani Naji ndo ataanza kutoa ngoma zake. Afu akimaliza hapo Lord Eyez atakuja na album. I can't wait.
Yeah, wengi waliponda kuhusiana na Lord Eyez kusign kwenye record label ya Baraka the Prince kwa sababu Lord Eyez alimtangulia kutoka Baraka the Prince. Kwa hiyo labda Lord Eyez angetakiwa msign Baraka the Prince, but imeenda vice versa.
Wewe unahisi ni vibaya?
I don't think it's bad business wise, lakini pia itegemea na Lord Eyez mwenyewe ana msaada gani anauhitaji kwenye muziki wake. Tumsikilize Baraka analizungumziaje hilo.
Nyimbo ya kwanza nadhani kutoka kwenye kampuni yangu itakuwa ni nyimbo ya Najma, ambao ndo atakuwa msanii wa kwanza, then hapo atafuata Rodi. Na taarifa tu nzuri ambayo Watanzania wanatakiwa wafahamu, Lord Eyez sasa hivi yuko studio anaandaa albamu yake. Albamu yake bado nyimbo chache tu, itakuwa ni miongoni mwa best hip hop album ambazo zitatoka kwa mwaka huu. Kwa tuna plan ya kutoa albamu yake, atakapotoa nyimbo yake itaambatana pia na albamu yake. But Najma atakuwa anatoa single kwanza, then kuna wasanii wengine ambao bado sijawa ready kuwazungumzia. Mimi natoa lakini namkopesha. Ujue watu ambacho hawafahamu, mimi ninavyotoa labda na inapofika hatua ya kibiashara, mimi nafanya na Lord Eyez biashara. Mimi si ni mwekezaji, si ndio? Lakini sio kwamba eti namsaidia Lord. Hii ni biashara, na mimi siwaga siamini kabisa katika kumsaidia mtu ambaye unafanya naye kazi, kwa sababu mwisho wa siku ujue kazi yake ndiyo itakayemfanya watu wamuamini na yeye apate pesa na jitihada zake. Sasa huyo mtu mimi nimemsaidia nini? Kwa sababu mimi ni mfanya biashara, mimi nawekeza. Unavyowekeza na maana si unataka kurudisha. Navyorudisha nitarudisha nini? Tukipata pesa kupitia kazi zake ndio nitarudisha mimi pesa zangu, na itafika hatua yeye sasa pesa ambazo atakuwa anaingiza ndio zitakuwa zina run kazi zake. Kwa hiyo mwisho wa siku sio kwamba eti mimi ni bosi wa Lord Eyez. No. This is business. Mimi ni mtu ambaye namkopesha ili haje baadaye mambo yakienda sawa aweze sasa kuendesha mwenyewe biashara zake na aweze kujiendesha mwenyewe, hata kama bado atakuwa under bana, lakini still yeye pesa yake ndio itakuwa inaendesha kazi zake.
Yote ni majaribu, bado ni yangu riziki, moyo unasema naipata tabu, usikumbuke mabaya, kumbuka na mema.
Hey, my best of course, baadaye sana back at it again 27 aliniahidi kwamba 2017 utakuwa ni mwaka wake, so I can't wait kusikia project mpya na kali na kubwa kutoka kwa Mabeste ambaye sasa hivi anategemea mtoto wake wa pili. Ameniambia kwamba amempumzisha mke wake, si ndio? Kama manager.
Yes, mke wake ambaye alikuwa pia ni manager wake amempumzisha kwa sababu pia tukiangalia kwamba Lisa ana mimba, ni mjamzito, so na I think anategemea kujifungua hivi karibuni.
Mama Kijacho.
So ameona kwamba labda sasa hivi ampumzishe, akae atulie.
Apate kula vizuri, apate kumwekea mtoto vitu vizuri tumboni ili aweze kutoka akiwa salama. So
Tumezungumza na Mabeste ana confirm hii story.
Yeye nimemwambia mama, naomba upumzike, ufanye mitikasi zako, kwa sababu pia hata yeye mitikasi zake zinamhitaji yeye sana. So akiconcentrate na mimi, yeye atashindwa concentrate na career yake, kwa sababu tumekutana na yeye akiwa ana career yake ambayo anataka ifike mahali, na mimi na career yangu nataka ifike mahali. Kwa hiyo mimi sijawa na yeye ili anifanyie kazi zangu, na yeye hayuko na mimi ili mimi nifanye kazi zake. Kila mtu anatakana concentrate na career yake ila tusapotiane.
Toka umemsimamisha ni muda gani sasa hivi?
Ukisema nimemsimamisha inakuwa ni lugha sio nzuri. Sijamsimamisha. It's a time imefika ambayo ya yeye sasa kufanya mambo yake. Kwamba okay, sasa hivi tuna hauheni wa kusema kwamba okay, kila mtu anaweza kustahimili kwenye jambo lake. Basi okay, basi mama fanya hii na mimi nifanye hii, lakini sio kwamba imefika kwamba hawezi kazi kwamba nikamwambia sasa hivi simama. Hapana. Anaweza kazi vizuri na mimi naweza kazi vizuri, ila tulikuwa tunasaidiana. Sasa kwa sababu sasa hivi na nguvu fulani ya kuweza kumaintain hizi vitu vingine hadi vile alivyokuwa ananisaidia.
Kamwambia mama pumzika kidogo.
Mama pumzika, endelee concentrate na mambo yako. Wewe concentrate na vitu zako tu, sasa hii nitaweza. Lakini sijamsimamisha.
Umeamua kumpumzisha.
Yaani it's a time sasa imefika kwamba kila mtu sasa anaweza kufanya jambo lake mwenyewe.
Tutakuwa tunakosea tukisema Mabeste kamsimamisha Mama Kendrick kwenye kumsimamia masuala yake ya muziki.
Yeah. Mtakuwa mnakosea.
Tutakuwa tunakosea nini baba wakati umesema umempumzisha baba?
Kumpumzisha sio kumsimamisha.
Kumpumzisha, tuseme umempumzisha ama tuseme Mabeste ampumzisha mke wake kumsimamia muziki ama
Yeah. Nimempumzisha.
unasema kimuziki, sio?
Nimempumzisha.
Bwana we.
Sio kimuziki. Yaani nimempumzisha kwa sababu yeye sasa hivi unajua ni mjamzito. Na ukiachana na hizo tu anahitaji apate muda mwingi wa kurest. Apate akili yake relax ili hata mtoto pia aweze kujitengeneza vizuri katika upande wa kurefresh akili ya mtoto. Mtoto azaliwe ana afya, afya ya mtoto inatokana na mama kuwa poa. Kwa hiyo mimi ni baba na ambaye na kuwa naona kwamba sasa hichi na hichi kwa mama, okay, hivi na hivi acha ni vihendo mwenyewe, hivi na hivi nimpunguzie yeye, acha deal na hii na hii, kwa sababu hii na hii anaweza kwa sasa kutokana na hali yake aliyokuwa nayo.
Maisha magumu tayari inabidi situelewane. Vile twaishi sisi tuishi, tusemezane, rafiki jirani tusigombane.
Yes, bana, kutoka kwetu studios leo tumepata baraka kutoka kwa Msafiri, miongoni mwa waongozaji wakubwa tu wa video Tanzania, ambaye kwa sasa anakwea pipa sana, anaenda kufanya video South Africa. Yeah, man, unakumbuka Chef Posey anaenda kushoot South Africa.
yes.
Video mpya ya MRap ameenda kushoot South Africa. Umeona bana, video mpya ya Barnaba Boy, Lover Boy ameenda kushoot SA.
Yes, kaenda kushoot South.
Pesa Madafu comeback ya JMO pia ameenda kushoot SA. Kwa hiyo Msafiri sasa hivi video director mkubwa.
Hivi yes, lakini bwana mimi kimenishangaza kitu kimoja. Mwaka mzima 2016 ameweza kushoot video 80. Hey!
Ukidivide by 12 utakuta kwamba ameshoot video at least 7 kila mwezi. Kila mwezi amegonga video 7, amekutana na wasanii 7 kwa kupiga video 7 kila mwezi, video 80 kwa mwaka mzima. Of course tumecompare na baadhi ya directors kutoka Marekani, Director X,
Yeah, ameshoot video 4 tu kwa mwaka mzima.
Colin Talley video kama 8 hivi. Umeona bana? Bongo video 80.
Ndio 80.
Alafu unatuuliza kwa nini video zetu za Bongo hazina kiwango. Unategemea nini?
Heck.
Anyway, tulikuwa tunafanya interview na Msafiri, anaongelea kwamba alikuwa anachanga pesa ili anunue vifaa, ndio maana akafanya video nyingi.
Na
Sasa hivi ataanza kufanya video bora.
kwa zile zilikuwa sio bora. Bora video ende bana Msafiri huyo hapo.
Oya, mwache Msafiri.
Okay, 2016 kitu kilichotusaidia ni kwamba tuliweza kufanya video nyingi sana ambazo zimeweza kutoka. Tukihesabu video tunaweza kufika 80 na kitu ambazo tulifanya kwa mwaka mzima. So sisi tunaona kwamba ni maendeleo, na kitu kizuri ni kwamba tumewekeza zaidi kwenye vifaa. Umeona? Kwa mwaka huu sisi hatuna stress ya vifaa. Karibia 99% ya vifaa vyote tunavyo. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni kazi ya kuchuma faida, lakini kuchuma faida huko Kunaendana na aina ya video tunazozifanya. That's why nasema goals ya mwaka huu ni kwamba tufanye video ambayo ni nzuri na quality ya juu. So kwa mwaka huu hatutazamii kufanya video nyingi sana, lakini tunataka tufanye video ambazo ziko na kiwango kimoja, yani ziwe na standard moja, ili TV station ikiwa na video zangu hata 5 6 kwenye top 10 au top 20 iwe na video ambazo zinalingana kiwango. Umeona? Tumewahi kuona kwamba sio wasanii wote wanafanana budget za video zao. Umenielewa? Lakini kama tukikomaa kwenye budget moja, tukafanya video chache, tutaweza kufanya kwa kiwango kizuri.
Asante sana mzee. Tumemaliza sio? Au una lolote unataka kuniambia? Kazi imekupa wanawake wangapi mpaka sasa hivi? Watoto, majumba, magari na vitu vingine kama hivyo mzee.
Bwana, mimi na mke mmoja na mtoto mmoja. Sio mbaya sana, lakini tumejitahidi sana kwenye vifaa kuwekeza kwa ajili ya hii kazi. Kwa nafikiri hata pia itaweza kusaidia kwenye familia yangu, watu wanaonizunguka na wanafunzi na wafundisha, nao wanapata hapo hapo nafasi ya kujifunza kwa urahisi zaidi kwa sababu ya vifaa tayari tunavyo Tanzania.
Yes, time for your favorite segment, still taking over the streets, still taking over TV. It's Cheche.
Cheche, cheche. Hivyo.
Ba, Cheche ya Chris Brown tumeipata. Umeona bana?
Cheche ya Rihanna tumeipata.
Cheche ya Rihanna pia tumeipata.
Ya Donald Trump pia usisahau tumeipata.
Kwa hiyo stay tuned. Wiki ijayo cheche za watu wote au maarufu haswa ya Donald Trump.
Hivi umeona Donald alipopanic?
Mimi nimesikia amempiga kofi juzi tu jirani yake na tumemhoji jirani yake.
Jamani.
Chezea kofi kutoka kwa presida.
Cheche.
Siku chache kabla hajaapishwa, watu washachezea makofi. Anyway, leo Cheche tuko na msanii wa muziki wa dance kutoka Bongo, Kalala Junior.
Yes, ambaye alikuwa kwenye band ya FM Academia akatoka, lakini sasa hivi
Ana role kama solo artist tu, yupo mtaani kama Dudubaya. Anyway, Cheche.
Yeah.
Usininyime baby wangu, usininyime mimi nakupenda, usininyime utanitesa. Ale chukua chukua, chukua chukua, chukua chukua.
Kwa hapa mtaani ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, yani hanaga ile mambo kwamba sio akuta huyu aongee sio nini, hanaga hayo mambo, yani yuko fair yani.
Kalala, sijui nianzaje yani. Ni mwanangu, mwana rafiki wa karibu, waga tunakaa wote sawa, piga story nini. Na sometimes huaga akijaga hapa kitaani atunuliaga hata drinks nini, tuna have fun. Ni msanii mzuri, sawa, naipenda muziki, napenda muziki wake. Ipo kwenye kikundi cha FM Academia na mamangu anakipenda kwa kikundi hicho.
Katika matatizo, kwenye raha, tuko naye. Kama juzi tulikuwa tuna mechi hapa timu yetu, tulikuwa naye pamoja, alituchangia, tulikula ubwabwa. Kwa hiyo ni mtu mzuri tu.
Toto mwanangu sana, namkubaligi. Sema yule mtu mbishi sana kwenye draft. Namkubaligi sana tukiwa tunacheza naye tunasukuma kete nini. Huwa mbishi sana bro.
Namshauri awe anasaidia vijana katika mambo kama hivyo, wana mechi wanacheza, huwa awasapoti kama kuwakodishia jezi za mpira, na washauri kwa hivyo.
Ningependa kumshauri kuwa hata kama angeweza kuanzisha bendi yani, kwa sababu wasanii tupo. Mimi mwenyewe pia napenda mziki na napenda mziki na napenda kuwa katika bendi. Kwa hiyo tungemtumia yeye, hilo kidogo lingekuwa lina unafuu kwetu.
Nachomshauri kwa hali ya mtaa wetu, mitaro hii kidogo, yani angewapa support hata majirani wa mtaa na viongozi serikali za mitaa nini, kidogo angekuwa anaenda kuongea nao kuhusu masuala ya mitaro, yeah.
Namshauri Toto. Hey bwana, hapa kama jinsi mnavyoona mtaro maji machafu nini. Angefanya fanya kama yeye star na mtu anajulikana hapa mtaani, angetufanyia fanyia basi.
Baby wangu, usininyime mimi nakupenda, usininyime utanitesa. Ale chukua chukua, chukua chukua, chukua chukua.
Bana, sana sana kwa ambao umeitazama show, of course check us au kupitia facebook.com/eatv.tv page yetu na zaidi ya 1 million point 5 likes.
TV.
Of course it's lit like crazy. Of course Twitter @EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, sana sana kwa TTCL kupitia Boom Pack. Kwa sasa kila mwanafunzi Bongo ana enjoy WhatsApp, Twitter, Facebook pamoja na Instagram bure kwenye simu yake. Asante sana pia kwa Coca-Cola, si ndio mami?
Yes. Lakini pia bana, kabla mimi sijamsema Timeless sasa hivi bana, naomba ukituma picha zako za Halo 5 make sure unafanya mkono wako hivi, sio hivi. Unajua kuna watu wengine wanafanya hivi, yani sielewi, yani au kuta mtu anafanya hivi, sielewi.
Wanafanya mkono sasa hala 5 gani ya hivi?
Sasa ndio maana naambia bana, hata kama unampiga mtoto mdogo akiwa anasema Halo 5, hakikisha umeweka mkono wako hivi.
Kwa sababu ndo hala for 5.
Hii ndio 5, yeah. Sasa ukiwa umekaa hivi, wala wadada mwenzangu mwingine mwenzangu ndio hapo sasa, au mshikaji amefanya hivi.
Sasa hala 5 gani hiyo?
Hey, hiyo sio Hala 5 babu.
Hiyo ni hala 2.
Hiyo hala 2, hala at your boy. Hivi fanya. Oh yes, design kama hainaga makeke hivi tumeuanza mwaka 2017 hivi yani. Bana, mimi naitwa Suzy, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Alright, huyu hapa ameanza kwa kusema hello, anaitwa Anai from Moshi, anawapa hai watazamaji wote wa E-News Halo 5. Huyu hapa anaitwa Doto, anapenda sana kumsalimia kaka yake ambaye yuko mkoani Kigoma na wadau wake wote wa Facebook. Ah? Bana, huyu hapa ameanza na hello, anaitwa Amiri, anampa Halo 5 mke wake anaitwa Sasha na washikaji zake wote wa Mbagala za KM. Anawaambia Halo 5 ni noma sana. Alright, ni kama tumemaliza hivi, ila kumbuka kwamba wewe pia unaweza ukatuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kideo chako. Bana, mimi naitwa Suzy.